95 Twende manze. Tuingie.
Maana tumekuwa way, tumekuwa shughuli mbili tatu, tumekuwa tukifanya tukifuatilia wasanii wawili watatu pale, na ukiangalia all our episodes tumekuwa tukireach out to different artists tukiwa request for either to work with our artist wenye tunataka kuwaleta kwa limelight ama vipi?
Yo yo.
So manze niite Max, mimi hii nitaitika tu anytime. Unaona, ukiwa na any issue unataka jo tu discuss hapa hivi kwa hii show manze, just reach out hapo kwa commenting section, then tutakuwa tuna link up. Meanwhile, wacha watu wasikie sauti yako.
Oh, nataka kusikia sauti yangu. Na comment. Official page ni Kiara Dress. Combination ya Top Match Show. So leo tunataka ku organize ya Steve the Singer hapa, the artist, gospel artist na Guardian Angel wa connect na Sammy G. Tuone kama atarespond vibaya ama atarespond poa, tushikanishe collabo. Then tujue what next. Wacha tupate the singer afanye ile kitu.
Alafu Singer, ambia watu, unajua watu wanajua wanaulizanga huyu Singer ni nani?
Yeah, yo. Yeah, huyu ni msanii, si ati ni gospel artist kama wale wengine, lakini unajua tunakuja na good idea music. Tunashukuru pia saizi industry ya Kenya pale imefika Guardian Angel, that's why tunataka kureach tujue farest yako ni gani juu mazi umefanya best kwa industry na umekuwa the king of that gospel, sio king of gospel. Kuna kitu ulisikia ukisema ati
Yeye ni president wa gospel sana.
kuna kitu ulisema ati unakifanya gospel, watu wanadhani unafanya gospel. Sio hivyo, unafanya gospel watu wajue God. Na tunaweza tunataka ku reach out tucheki how far tunaweza fika naye music, na pia tunaweza shikanisha wasanii wengine vile pia hiyo ndo idea yetu tuko nayo. So maje, usahau mimi ni Steve the Singer, vile nimeambiwa gospel artist. Chat reach out, subscribe kila page inaongea Steve the Singer, YouTube, Facebook, Twitter, kila kitu ni Steve the Singer.
Subscribe, subscribe
Wewe enda YouTube utanipata huko Steve the Singer. Nitashukuru tu sana pia nikipata subscription yako, comment na share, like, patia pia wase, kisha ngoma yangu penye unajua. Kikubamba pia shukuru, comment hapo pia nda nice sana, unacheki. Tafi dogo
Haya. So guys, at least mmesikia. Hebu shika hii, huyu ni msanii mwingine tena. So hebu nataka right now tukianza hii show manze, link naweka hapo kwa commenting section na pin hapo hivyo manze, kimbia hapo hivyo kwa YouTube yake, make sure you subscribe, you follow, fanya ile kitu, unaelewa? Alafu pia wewe ukiwa na kitu unataka tu reach out, ukiwa na mtu yote unataka tu reach out, manze tutakuwa tuna reach out kwake kwa sababu umekuwa ukisupport hii show since day one, si ndio? So the last time we spoke to Guardian Angel ilikuwa si alishika,
ndio mazee,
mtu wake, of course, official wife.
ni mtu wake alishika, official wife ndo alishika.
Musila mwenyewe.
So after ameshika, hatukuweza kuongea mingi mingi, si ndio?
Hata leo pia akishika, sio bado alikuwa anajua Sammy G.
Yeah.
So
Si mbaya pia.
ni all in one.
Anahusika,
Ni all
Ndio hivyo.
ni mhusika ya.
in one.
Kwa hivyo, so tuna expect positive feedback leo kwa sababu right now tuko na Steve the Singer of which yeye ndo atakuwa anabonga naye mostly, atakuwa anabonga naye one on one tuweze kujua ni aje tunafanya. Then pia nimeambiwa kuna Timeless. Timeless, we will be calling Timeless kwa sababu na Jalango tuone kama tunaweza washikanisha na Steve the Singer kwa sababu Timeless is doing a gospel, right?
Jalango, Vita,
Yeah, obvious, anafanya tu ni ya.
Ako kwa Wekatik.
gospel.
Hai.
Kwa any hai.
Ako kwa Wekatik Production.
Yani industry kubwa kwa gospel sana.
Yeah, so tutakuwa tuna reach out pia Timeless tuone kama anaweza kubali kufanya collab na Steve the Singer. Remember, yeye na Jabidii.
Yeye na Jabidii wakuja waendelee hiyo slow motion yao.
Wekatik. Oe.
Nataka collab, kuja ndakuambia vitu.
Alafu
Si uko na mistari, we kuja ndakuwekea kabari.
kuja tutakuwekea
Ama imbe kichangli. Ile kichangli anaimbaga hapo.
Unacheki hii mazee, kwa sababu mimi nakumbuka the last time niliona Timeless alikuwa amefanya collab na Pakokos.
Huko sisi tulikuwa behind the scene, behind the
Yeah.
Yeah, tulikuwa behind the cameras.
camera, kushoot behind the scene.
That time.
Wajitokeza na walikuwa wamenice sana.
Unaelewa? Ndio hivyo.
Walikuwa wamenice sana, tunashukuru sana.
Yaani haogopi, yani ule msee anakula mandazi, maharagwe, anakula maharagwe.
Wako ogopi. Ule jamaa kila mtu ni important kwake. Hata sijui kama ni msanii mkubwa naona kabla wasanii wanakuwa wameondokea.
Yaani ile kitu unakula ndio. Hata mimi sasa hivi najua amegrow huku Dandora.
Ona
Vile mimi
Ameishi Dandora sana, so wengi tuseme sisi tunaweza count watu wangapi wamekaa kama na Willy Paul alikuwa anakaa hapa tu nyuma
rada, by the way ameishi D, ana rada hii mtaa, hii ni mtaa yake. Kibao
Willy Paul amekaa hapa hivi
yetu.
Jua Kali
nyuma yetu, jua kali.
Haya, Arrow Bwoy amekaa phase 1.
Phase 1.
Aha.
Haya, nani Juliani amekaa phase 2.
Juliani.
Haya, Octopizzo amekaa phase 3.
Omola amekaa mti moja.
Joe Newton amekaa phase 3, phase 2.
Yeah.
Haya, Khaligraph alikuwa anaishi Ole, lakini alikuwa anapiga job hapa Joy Villa.
Joyville hapa chini hapa.
Akipika chapo by the way.
Hiyo days nakumbuka.
Ametoka mbali, ni machapo mpaka super
From Chapo to a Kenyan superstar.
Hapa hivi tuko na huyu demu wetu anaitwa nani huyu demu ameiba na Meja.
Haya, kuna Mandi pia ametoka hapa
Kuna Mandi pia anatoka D, unashika
Mali ametoka D.
lakini pelekana South yani Dandora kwa mbao.
unashika.
Unaelewa?
Kuna Feni, ni Feni ama ni Feni?
Femi
Femi One, Femi One.
Mwana kwa hapa nyuma yetu hapa Masaka
Femi ni hapa Kasa, unaelewa?
Kasa, hapa tu chini hapa tu unajua.
hapa tu 5 minutes tu.
Kwa hivyo hawa wase wote tunabonga nao na tunakuambia tu tushaongea nao.
Watu kumaanisha Dandora ni famous.
Haya.
Dandora ni jina kubwa.
Ukiona tumefika Dandora kutafuta Stevo the Singer, tunamaanisha kuna mazuri, si ndio? So let's call Guardian then tusikie anasema whoever will receive the call tutakuwa tunaongea naye.
Asituambie pia tutafute ngeshi. Tuambie tutafute ngeshi kwa zetu ndio tujue ngeshi. So wacha tupige hiyo voice call, line call. Line call
Guardian, Guardian Angel.
sijui Kiboka ongea naye.
Ndabonga na yeye.
Kaongea naye. Tusikie. Tuone kama inaingia. Hiyo ngoma yake inakuja pia.
Kwa jikoni nini?
Ndio hiyo. Inaingia kweli.
Bado haijata ji forward juu kama nenda hiyo side.
Inatumika kwa sasa.
Hebu acha tena tuipige tena.
Hold
Cha tucheki kama tufanye hold on. Cha tucheki kama atachukua.
Aha.
pigia tena. Oyo oyo.
Simu najua si zangu jo.
Ndio
Shida hapa chini.
Busy.
Okay.
Busy. Acha tumungoje.
Guardian ako busy, tutakuwa tuna proceed na yeye tuone kama atashika bado, si ndio?
Mazee nitacheki kama bado atashika.
Kuna huyu msanii hapa hivi, hebu kwanza hebu fikiria umepata Jalang'o.
Tuone kama tashika shika.
Lango ni kiongozi saizi eh. Ha, ha.
Lama ako
Lango kuna venye
kwa mteja kabisa. Before Guardian nafikiria kushika
Meja.
lazima ukishika, usiposhika huyu ndio. Yo Meja, kwa sana it's long time since 2020 manze, tuongee. Una naonanga hope siku yako imekuwa fiti. Hope siku yako imekuwa fiti ya leo. Unaongea na Gerard, uliniambianga tutapiga collabo, nikupatie time after kama 3 years kwa ni yako schedule yako imeisha.
Hii mwaka sasa tuseme tutapata, tutafanyaje sasa? Mimi natoka kwa sadaka. By the way naelewa. Hata tuite tulaunch album manze bro. Haina wasi. Wacha tutatafutana. Jue form ni gani, alafu utajua after umemaliza album tujue vile tutapiga hiyo shughuli. Alafu nikuulize, unachajingi how much ama bado ni free tu venye uliniambia? Kwa ni free? Haina wasi bro. Wacha tutatafutana utuinue manze, tuko ground manze, tuko huku Dandora tunakula life vibaya sana. Ni sawa, shinda fresh bro, ubarikiwe sana. Haina wasi bro. Launch your album. Una launch siku gani by the way? Oh, malizia basi alafu utajua updates, alafu tujue vile tutafika huko, niko utatupandisha stage tupige hizi zetu vile tuko nazo zenye hazijaomoka bado kidogo. Haina wasi, salimia mbogi huko. Ah, fresh bro, shinda poa. Aya, sawa.
Hiyo nimejaa. Mejaa kuko na noma.
Jo,
Huyu ni mgenge, mgenge mwenyewe.
sasa leo finally Kongo pole tulikuja ghafla tukapata huko kwa ayo, lakini kwa album lazima tutaenda.
Finally. Eh? Usijali. At least leo hujakuwa mteja. Leo amekuwa busy.
Okonko.
Amekuwa busy.
Okonko amekuwa busy nao nakubali tu sana.
Kama kwa vile kutoka 2020
Okonko amekuwa busy.
Umesikia mtu anastick kwa word yake? Hahitaji collab.
Anacharge collab.
acharge
Hahitaji collab.
Unajua
ngoma, charge ni free lakini 2020 corona
by the way, unajua naweza shukuru tu Meja juu si ati ni kitu alikuwa amesema ati juu ya kujigamba ama kunini wasanii. Meja unajua ni mtrue juu at the end of the day we boys mazee, kitu nasema nganiaje each and every day akue, sababu wasanii wengi wameinuka na bado kama ana plan ya kuinua wasanii wengine bado mimi nasema bado ataenda long juu hata waisha, unashika.
Yeah.
Na hiyo ndio tunataka saa hizi, umeshika.
Yeah.
By the way, hiyo time alikuwa tupige ngoma, but aliniambia kuna issue amesort na family, so unaona si nikamwambia hata hiyo time akiongea alikuwa ananiambia tu ni aje, yani sasa hivi anakwambia tu acha tu mambo yako nini, ndio akakujanga tena akashika simu kubwa.
Alikuwa ameboeka sana.
Lakini saa hizi sasa ndiye ameshika phone.
Mm.
Unaona tunampiga sasa tumalize show hapa.
So, wacha tukutane kwa show next ya tukicall Timeless, tujue kama anaweza ingia kwa hii deal ya collab.
Itakuwaje? Ana hiyo hiyo, si ndio?
Si ndio?
Mazee.
Let's meet in a bit. Goodbye.
Aya, Guardian Angel. Huko.